Hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu na waarifu nami huruma ya Mungu Mwenyezi, ili huyu aliyependa kunipokea katika hesabu ya makasisi, ingawa sistahili, anijaze nuru ya mwanga wake, anisaidie kueleza siri za mshumaa huu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanaye, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki kukutukuza Mungu Baba Mwenyezi usiyeonekana, na kwa mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wote wa moyo na roho na sauti yetu, aliyemlipia Baba wa milele deni la Adamu kwa ajili yetu sisi, akafuta adhabu ya dhambi ya asili kwa damu yake takatifu. Hiyo ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo wa kweli, na milango ya waamini inabarikiwa kwa damu yake. Huu ndio usiku uliowatoa kwanza baba zetu wana wa Israeli Misri, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huu ndio usiku ulioondoa giza ya dhambi kwa mwanga wa mnara wa moto. Huo ndio usiku ambao popote duniani wenye kumsadiki Kristo wanatengwa leo na maovu ya dunia na giza ya dhambi na kurudishiwa neema.
Usiku Kristo alipovunja vifungo vya mauti, akatoka kaburini mzima mshindaji. Oh, wema wako kwetu ulio wa ajabu. Wema gani wa upendo usiopimika, kwamba ukamtoa mwanao awakomboe watumwa. Kweli lazima dhambi ya Adamu iliyoondolewa kwa kifo cha Kristo. Oh, kosa lenye heri lililostahili kumpata mkombozi mkubwa kama huyo. Oh, usiku wenye heri kweli, uliostahili peke yake kujua sana wakati Kristo alipofufuka kaburini. Huo ndio usiku ulioandikiwa, usiku utangazwa kama mchana, na usiku ndio mwanga katika furaha yangu. Kwa sababu hiyo, utakatifu wa usiku huo wafukuza maovu, wasafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka, na furaha kwa wale waliokuwa na sikitiko. Wafukuza chuki, waleta mapatano, na wenye makuu huwanyenyekesha. Basi kwa sababu ya neema ya usiku huu, upokee Baba Mtukufu sadaka ya jioni ya ubani huu ambayo Kanisa Takatifu inakutolea kwa mikono ya watumishi wake katika kutolea mshumaa, katika kutolea mshumaa huu uliofanyika kwa nta nzuri. Na sasa twafahamu ubora wa mnara huu unaowaka moto kwa heshima ya Mungu. Na moto huo ingawa umegawanyika, hauwezi kupungua kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa kwa nta ya nyuki iliyoyeyuka, iliyotengenezwa na mama nyuki, kuwa umbo la nta hiyo nzuri, Iliyotengenezwa na mama nyuki. Oh, usiku wenye heri kweli, uliwanyang'anya Wamisri mali, ukawafanya matajiri Wayahudi. Usiku ambao unaunganisha mbingu na dunia, tena Mungu na watu. Basi twakuomba e Bwana, ili mshumaa huu uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka, upate kufukuza giza ya usiku. Tena upokee kama harufu tamu, uungane na mwanga wa mbingu. Nyota ya asubuhi ikute moto wake ukiwaka, yaani nyota ile ya asubuhi isiyotua kamwe. Naye yule aliyetoka kuzimu akawaangazia wanadamu kwa utulivu. Basi tunakusihi e Bwana, utujalie nyakati za amani kwa furaha hizi za Pasaka. Ututawale kwa ulinzi wako wa kila siku, utuongoze daima, utukinge sisi watumishi wako na mapadre wako wote na waamini wako wapenzi, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Yuda Tadei Ruwaichi. Uangalie pia nao wenyenzi wanaotuongoza, uwaongoze kwa nguvu ya wema wako usio na mwisho na huruma yako, uyaongoze mawazo yao yaelekee kazi na amani, ili baada ya shughuli zao hapa duniani wafike katika makao ya mbinguni, wao pamoja na watu wako wote. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele.